Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema na kibali kuzungumza na vijana siku ya leo. Vijana, nina jambo la kuambia siku ya leo. Jambo lenyewe ni kwamba usikurupuke kuingia kwenye ndoa. Usikurupuke kuingia kwenye ndoa kwa sababu yako madhara mengi yanayoweza kutokea kwenye ndoa kwa sababu ya kwenda haraka. Ziko kanuni mbalimbali za kufuata kabla hujaingia kwenye ndoa. Na kanuni ya kwanza ni urafiki. Kwenye sehemu ya urafiki inakupa nafasi ya wewe kumchunguza mwenzako, kuzijua tabia zake. Unajua, kabla mtu hujamwambia kwamba unatamani umuoe, tabia zake huwa anajiachia, anaeleza tabia zake, yani namna alivyolelewa utatambua, kwa sababu mnakuwa katika hali ya kawaida, hali ya utani, na katikati ya hali ya utani ile una uwezo wa kujua tabia zake, kwamba tabia za huyu ni 1, 2, 3. Na tabia ni kama ngozi, tabia ni kama ngozi. Kwa hiyo ni rahisi sana kuelewa. Kwa hiyo mstadi mtu, fanya urafiki naye, uone ana vitu gani, ana madudu gani na ana mazuri gani. Lakini jambo la pili, uchumba. Kwenye uchumba unaweza kuuvunja, lakini sio ndoa. Kwenye uchumba unaweza ukajifunza tabia za mtu kwa undani zaidi. Kwa mfano, mkishatangaziana nia ya kuoana, ndipo watu kwenye kipindi kile, kwenye kile kipindi anaweza kuonesha tabia zake za ndani. Mkishakwisha kuzoeana, ni rahisi sana kumtambua na kumuelewa huyo mtu, tabia zake za ndani zikoje. Wakati mwingine mkishazoeana sana, mwisho wa siku anajiachia na yeye akifikiri tayari umeshakwisha kumuoa. Ndipo unapobaini changamoto ambazo anazo. Lakini ukiruka hiyo hatua utapata tabu sana. Utaoa mwanamke mchoyo wakati wewe hauna element za uchoyo. Utaoa mwanamke mbea ambaye wewe umbea kwako ni sumu. Utaoa mwanamke mchawi kwa sababu umekurupuka. Lakini watu wengi, vijana wengi wamekurupuka. Umekutana naye mtu kwenye basi, umechukua namba ya simu, ghafla umeanza, umemtongoza, hata mwezi haujaisha, twende kwa wazazi, mara umetoa posa, umelipa mali. Hivyo wewe unajielewa kweli? Wewe unajielewa? Fanya study, mchunguze. Ndio maana ndoa za mababu zetu, mama zetu zimekuwa zinadumu, ni kwa sababu walichunguzana, walielewa tabia. Hivyo unaifahamu tabia ya huyo mke anakotoka, unawaelewa? Ndugu yangu kijana, kuwa makini, kuwa makini. Waswahili wanasema hivi, kosea mambo mengine lakini sio ndoa. Ukikosea ndoa tunakuacha upambane nayo. Lakini kama ni mambo mengine tunakushauri bwana, hili bwana, hili sio zuri, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini sio kwenye ndoa. Kwenye ndoa utapambana, upambane mpaka upasuke na kupasuka, kwa sababu ya ujinga wako. Kwa jambo la msingi ni kufuata kanuni. Lakini la mwisho ndiyo ndoa yenyewe. Baada ya kumjua mwenzako, kumtambua mwenzako, ndipo unaingia kwenye kipengele cha ndoa, kwa sababu umeshamuelewa madhaifu yake, shida alizonazo, na kwa kuwa unakuwa umemuelewa inakuwa ni rahisi kumvumilia. Sasa mtu ambaye humjui ni ngumu sana kuvumilia. Watu wengi wanakuwa na matarajio makubwa sana kwamba ndoa itakuwa na amani, itakuwa na furaha, mke atampenda, atamfanyia kila kitu ambacho anafikiri kufanyiwa. Anaingia kwenye ndoa, yale mambo hayapati, vile ambavyo alitarajia havipati. Ni kwa sababu umekurupuka kuoa. Hamjakaa mwambizane vitu gani unavipenda, vitu gani huvipendi. Wewe unampata mchumba, unampata mwanamke leo, mwezi ujao ndoa.
Unafikiri nini kinatokea? Maybe labda hatuwezi kusema sana kwamba labda Mungu ameshakupangia huyo mtu, lakini Mungu ni wa utaratibu, Mungu ni wa kanuni. Kwa hiyo vijana, mimi nawaasa tu na nawapa ujumbe tu, nawapa ujumbe, nawapa ujumbe. Sio ifike mwisho wa siku mke wako amechoka, ameshakaa, unaweza kusema wewe hunifai, wakati akiwa ni binti mzuri, amenawili, ulimpenda, amekongoloka, unaweza kusema humtaki. No, ni lazima ufuate kanuni, lazima ufuate kanuni. Mungu awasaidie sana vijana, awasaidie sana lakini.